Ngasa. Huyu ni mzee Khalfan Ngassa ambaye ni nyota wa zamani wa Simba Sports Club, Pamba Jiji na timu nyinginezo ikiwepo timu ya taifa ya Tanzania. Khalfan Ngassa amesema hii leo mkoani Singida alipokuwa akishiriki bonanza la maveterani, ambapo amesema kwamba mchezaji mkubwa si kucheza nje ya Tanzania ama nje ya nchi yoyote, ila ukubwa wa mchezaji ni kucheza timu ya taifa. Ukubwa wa mchezaji ni kucheza timu ya taifa. Aidha akagusia kwa kwamba kurudi kwa mchezaji wa zamani wa Fountain Gate ambaye alikuwa akicheza kwa mkopo hapa, ukiwa ni mchezaji wa Singida Black Stars Selemani Mwalimu ambaye alielekea kule nchini Morocco kuna kikosi cha Wydad kurejea Tanzania kujiunga na Simba Sports Club. Yeye kwa upande wake swala hili amelitem kama vile ni kufeli. Sio mimi. Sio nishikia mapanga bwana.
Ukubwa wa mchezaji kucheza nje ya nchi, ukubwa wa mchezaji kuchezea timu ya taifa ndio ukubwa wa wachezaji. Yule si kama atanichukia au atachukia, amefeli. Unaona, huko kurudi Tanzania amefeli. Utakiwi wewe utoke ile nchi ambayo imeendelea kimchezo, alafu wewe ujerudi huku ambayo sina uhakika kama atapata namba ya kudumu kwenye klabu aliyorudi.
Morocco. Simba pale.
Sina uhakika, sina uhakika, sina uhakika. Amerudi sawa, lakini yeye amefeli. Sasa Watanzania wengi tujifundishe. Kuna wachezaji wetu wawili hapa, anatoka Arabuni anakwenda nchi nyingine ambayo ni Samatta na Msuva. Tuwaige hao, na wao bahati nzuri wanasisitiza sana kwamba jamani, wachezaji tutoke nje, timu yetu ya taifa iwe nzuri. Umeelewa? Sasa huyu sasa mwalimu akikosa namba timu ya taifa hutamuona.
Taifa Tanzania.
Hatachaguliwa. Sasa utachaguliwaje wakati ucheze?
Una game time.
Lazima ucheze.
Maneno gani kuambia kwa wachezaji ambao wanakusikiliza? Najua ni mtu ambaye umecheza, lakini pia unajua soka la Tanzania pamoja na Afrika.
Mimi kwa kweli nawatakia vijana wacheza vizuri, lakini wawe na wivu wa maendeleo. Tanzania hii sisi tunazubaishwa sana na vibasha. Fulani umekuja unapewa 2000, 3000, unasahau kwamba hiyo 2000 3000 ungekuwa nayo nje ya nchi ina thamani kubwa sana kushinda hapo. Mimi nakumbuka huyu mwalimu alikuja kwenye mechi ya fainali ya kurudi nani Super League, nilimuona wachezaji wenzake wanamfurahia kabisa, anatoa zawadi, anampa si kocha wake si mwenyekiti, lakini walifurahi sana kwa kumuona kwa sababu katoka nje. Lakini kama angetoka tu mkoani wasingefurahi vile. Sasa yeye kajiangusha yeye mwenyewe, aidha kwa kutokuvumilia matatizo ya kule au upepo au baridi au si mazoezi makali, ameshindwa kuvumilia, matokeo yake ndio imekuwa hivi. Lakini mimi namtakia heri ajipange upya, arudi tena upya.
Okay, maoni ya mzee Khalfan Ngassa bwana. Yeye kwa mtizamo wake Selemani Mwalimu kurejea Tanzania kujiunga na Simba Sports Club amefeli. Nianze na wewe Wakanda. Ni kweli amefeli?
Uzuri katika kitu tunachopenda ni kwamba football, kuna kauli moja nzuri sana. Sasa football is a game of opinions. Kwamba mpira ni mchezo wa maoni. Kila mtu ana maoni yake kwenye kila kitu.
Maoni ya
Lakini tutakapokuja kuzungumza kwenye engo ya uhalisia, inawezekana uhalisia ukawa unabaki katika namna fulani ambayo haiwezi kubadilika no matter what.
Okay.
Selemani Mwalimu kurudi Simba, kwangu mimi si item kama move ya kufeli. Na item kama move ambayo inamtakiwa Selemani aipite kwanza kabla ya kwenda kule aliko kuwa ameenda. Ilikuwa ni hatua kubwa sana kutoka Fountain Gate kushoot kwenda Wydad Casablanca. Hapa natumia reference ya utamaduni, ukawaida wa maisha ya mchezaji wa Kitanzania.
Ndio.
Sisi tunaishi kwenye maisha ya mpira. Tunaishi kwenye maisha ya amateur, lakini at the same time tunaishi kwenye maisha ya watu ambao ni professional football players wa taifa letu.
Ndio. Ndio.
Tunajua namna wanavyoishi. Bahati mbaya sana kuna gap kubwa sana ya lifestyle la wachezaji wetu ambao tunaamini ni professional kwenye ligi yetu dhidi ya wale ambao ni professional kwenye ligi zilizoendelea. Mfano Morocco, Misri, Tunisia. Hapa kuna gap kubwa sana ambalo wachezaji wetu wameachwa in terms of lifestyle.
Okay.
Kuna mazingira ambayo ukiwa ukashoot kwenda mataifa yale ya nje moja kwa moja, kuna sehemu tu utakutana na hizi changamoto. Lakini sasa hapa katikati kuna daraja ambalo limewekwa hivi sasa, ama kuna watu ambao wanajaribu kulipunguza lile daraja in terms of lifestyle, kuwasaidia wachezaji wetu kuwa accommodated na mazingira ya huko nje. Hili daraja ni Simba na Yanga. Kuna lifestyle fulani ambayo Simba wanaishi, Kuna lifestyle fulani ambayo Yanga wanaishi inawarahisishia wachezaji wetu kwamba hata pale ambapo unapata big move, unaenda Wydad, unaenda Al Ahly, kuna sehemu na relax, kwa sababu mazingira utakayoyakuta pale hayana utofauti mkubwa mno na mazingira uliyoyaacha Simba au Yanga. Mazingira utakayoyakuta pale hayana utofauti mkubwa mno na mazingira ambayo utayaacha labda kwenye klabu kama Azam. Kwa hiyo kwangu mimi hili daraja wachezaji wetu wengi wanatakiwa kulipita kwanza. Huku kwenye hizi klabu nyingine kuna maisha ambayo unaishi ni professional level lakini yanafanana na amateur. Kwa Selemani Mwalimu mimi sitaki kuamini kwamba kwa sababu yeye mwenyewe haja raise hiyo hoja kwamba ameshindwa labda kutokana na maisha ya nje ya uwanja. Mimi naamini changamoto iliyomfanya Selemani Mwalimu arudi kupambania nafasi ni changamoto za ndani ya uwanja. Ameenda kwenye timu ambayo kwa muda huu Wydad inatakiwa ipate wachezaji wazuri mno. Wydad ipo kwenye kipindi cha kufufuka. Hiki kipindi
Ye hayupo kwenye hilo daraja.
Bahati mbaya sana hayupo kwenye daraja la kusema kwamba anaenda kwenye timu ambayo inahitaji mchezaji wa kuwaka pap, anaingia kikosi cha kwanza na deliver muda huo huo. Tutaongea ukweli, that's the truth. Selemani Mwalimu is a decent player, lakini haipo kwenye lile daraja ambalo Wydad walikuwa wanalihitaji at this time. Tunamuongelea Wydad ambaye alipotea kwenye michuano ya kimataifa. Wydad ameshiriki Club World Cup kutokana na yeye kuwa bingwa wa AFCON, au I mean wa CAF Champions League misimu miwili iliyopita kati ya zile timu nne zilizoshiriki.
Kati ya timu nne zilizoshiriki kutoka CAF.
Yes, Esperance alienda kwa sababu ya ranking, lakini wengine walienda kwa sababu ya ubingwa. Sasa unajikuta kwamba Wydad yuko pale anataka kurudi kwenye maisha yake ya kawaida, kushiriki Champions League mara kwa mara, kubeba ubingwa wa ligi ya Morocco mara kwa mara, kwa contender kweli kweli kwenye Champions League, kwa contender wa ligi ya Morocco. Kuna aina fulani ya wachezaji anawahitaji. Daraja ambalo unaweza ukalipata ukiwa kwenye mazingira ya Simba na Yanga. Mchezaji anayetoka Fountain anashoot, anaenda kukutana na changamoto ya kwanza ni lifestyle ya kukaa kwenye klabu ambayo wana think ukubwa. Yaani muda wote ukikaa ukipita kwenye zile corridor za Wydad, viongozi, wachezaji, benchi la ufundi, staff wengine wa kawaida, kuna mazingira fulani ambayo utaenda kukutana nayo, wanaongea lugha ya ukubwa kwamba ubingwa, ushindi alama tatu. Yaani mambo ambayo yanaakisi ukubwa. Kwa sababu mchezaji ambaye unaenda kwa mara ya kwanza, unatoka kwenye mazingira ambayo yanafanana na amateur, unaenda kwenye club na unatakiwa kwanza uwe na uwezo mkubwa mno ili uweze ukashot pale. Kwa sasa anarudi kwenye daraja ambalo linaweza likamtengeneza kwanza, likamkumbusha kwamba brother, wewe ni mchezaji mzuri. Sasa kuna maisha ambayo unatakiwa uyaishi kwanza ili uweze kuaccommodate na mazingira ya huko.
Sasa kama anajijenga kwa Simba unavyoitizama, possibility ya kuanza tu kikosi cha kwanza
Simba Yeah. Sasa hapo kuna vitu viwili.
tunaiona.
Kwangu mimi nishasema hapa na hii haitakuwa mara ya kwanza la haitakuwa mara ya pili. Selemani amerudi kwenye timu ambayo, nikimaliza ile hoja ya kwanza kabla ya kuja kwenye hii, ni kwamba amerudi kwenye timu ambayo inaweza ikamtengeneza, ikampa lifestyle ya kuishi kwenye mazingira ambayo kila unayemtazama usoni anawaza ubingwa, kila unayemwangalia anawaza alama tatu, kila unayemwangalia anawaza kumpiga yule ambaye anatetea taji lake. Simba yuko kwenye daraja. Sasa sababu ya pili ambayo Selemani, kama nilivyosema, ile ya kwanza ilikuwa ni nafasi, I mean kutocheza mara kwa mara, sababu zile za ndani ya uwanja. Sababu za ndani ya uwanja zinarudi, zina sababu hapa ambayo unaweza tukaisema kama kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Ukimsikiliza kocha wa Wydad, kwa nini amekubali Selemani atoke kwa mkopo, ilikuwa ni aende akapate sehemu ambayo atacheza mara kwa mara, niweze kumuassess vizuri ili akitokea akawaka arudi kwenye klabu ya Wydad Casablanca. Hasa anakuja Simba ambako anatengenezwa ile mazingira ya ukubwa, changamoto ambayo atatakiwa yeye sasa kuipambana binafsi, sio tena mazingira kumpambania, ni yeye kusimama thabiti na kusema kwamba naitaka hii nafasi. Hapo ndipo tunaanza kudeal na yeye binafsi kwamba kwenye uwanja wa mazoezi ataonyesha nini. Kwa sababu mazingira atatengenezwa. Yaani atakapofika tu kambini kwa Simba, atakapokuwa anaongea na sijui Jonathan Sowah, atakapokuwa anapiga story na Kamara, atakapokuwa anapiga story sijui na Jean Charles Ahoua, atakapokuwa amekaa na Elie Mpanzu wanasafiri wanaenda kwenye game, atakuwa anaiona yale mazingira ya alama tatu, anakuwa anaona yale mazingira ya kugombania ubingwa. Siku umekaa umekutana na mzee Murtaza Mangungu, unaona hawa watu wanataka ubingwa. Ukiona watu wanapishana vile kambini, unasema hawa watu wanataka ubingwa. Hayo mazingira yatamtengeneza. Sasa wewe unapambana vipi uwe sehemu ya hizo alama tatu? Namaanisha nini? Unapambana vipi uingie kwenye kikosi cha kwanza ili usaidie hawa watu kushinda hizo alama tatu? Hapo ndipo tunaanza kudeal na yeye mwenyewe atakuwa na uwezo wa aina gani wa kupambana. Kwa hiyo kwangu mimi kurudi Simba sitem kama amefeli, na naamini anarudi kwenye daraja ambalo alistahili kulipita kwanza, lakini sasa yeye anaendaje kupambana? Kwa sababu mwisho wa siku akikosa nafasi kwenye kikosi cha Simba, Wydad wataweza kumterminatea mkataba. Wako very sharp kwenye kuterminate mikataba ya wachezaji na wanafahamika hivyo.
Na Unaiona hiyo dalili.
Akifeli ndani ya Simba, of course ndio kitu ambacho kitatokea.
Na yatakuwa ni maamuzi sahihi. Uone kama maybe wao ndio wamekosea. Maana daraja la kumpeleka Simba ni daraja kubwa sana. We expect kwamba easily tu kwamba huyu mtu anapata nafasi.
Wydad ni timu kubwa, yani Wydad ni timu kubwa, bro.
Ushiriki wa Simba pia michuano ya CAF maana ni daraja hilo hilo.
Ndio nasema. Ehe, yani ndio nasema Wydad wao wanapotaka kuwa na wewe wanaamini uwepo halafu wasaidie moja kwa moja. Lile sio daraja la mchezaji kukua. Yaani sisema Simba na Yanga. Simba na Yanga sio pa kwenda kukua. Yaani ukitaka kukua nenda kacheze timu nyingine. Simba na Yanga nenda ukisha deliver una uwezo wa kucheza, unaonyesha, unapita. Kwa hiyo kwa Selemani, Wydad pale ambapo wataona kabisa wewe umeenda Simba. Simba tunaamini sisi ni daraja la chini kuliko kutoka kwetu. Maana yake Simba na Wydad of course inaweza kuwa kwenye rank Simba sasa hivi yuko juu, but honestly speaking Simba yuko na daraja la Wydad. Kwa hiyo Wydad wamemleta mchezaji kwenye daraja ambalo wanaamini liko chini yao. Kwa hiyo wanapokuangalia wanaamini nenda kacheze. Kwa hiyo hata kwenye daraja la chini ya Wydad ukikosa nafasi ya kucheza, Wydad atakwambia brother tupishi. Kwa hiyo hapo sasa inawezekana Simba wakazidi kumhold kuamini kwamba okay, wewe unaweza ukawa backup striker, anaweza akawa kwenye hayo mazingira. Lakini pale ambapo hatakuwa akicheza tena mara kwa mara, inawezekana Simba nao pia wakamoffload. Kwa hiyo huu usajili upo kwenye mtego wake yeye binafsi. Yeye ndo ana uwezo wa kuutegua ama yeye ana uwezo wa kunasa kwenye huo mtego.